Chama cha Mapinduzi na ndiye msimamizi. Ndugu yangu mwenyekiti, karibu uongee na wananchi wa Kariakoo Magharibi. Karibu.
Kariakoo oye! Kariakoo safi! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Kariakoo Magharibi na uongozi wako wa kamati ya mtaa, Mheshimiwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Masaburi, viongozi wote, itifaki imezingatiwa, ndugu katibu mwenezi, lakini ndugu wakazi, wafanyabiashara na wananchi wa Kariakoo, habari za asubuhi. Kama mlivyotambulishwa kwenu, mimi naitwa Alhaji Saidi Sultani Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Nimekuja hapa kwa wito wa viongozi wetu wa kata na mtaa kuja kujumuika nami katika kupokea taarifa ya ilani ya uchaguzi ya miaka 5 kwenye mtaa wetu huu wa Kariakoo Magharibi. Mwenyekiti wa mtaa amezungumza mafanikio na changamoto za mtaa wetu. Naibu meya amesema sana nini wajibu wa serikali kwenda kuondoa kero na changamoto za wananchi, na kama alivyozungumza katibu wangu mwenezi, Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio chama kilichobeba dhamana, kilikuja kwenu kuomba kura ili kishinde na hatimaye kutekeleza ilani, kwa maana kwamba kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo naibu meya amezungumza mengi juu ya mipango ya serikali kuletea maendeleo wananchi wake katika jiji letu la Dar es Salaam, kwa maana wilaya ya Ilala. Sitaki nizungumze sana juu ya naibu meya alichozungumza. Amezungumza wajibu wake kama kiongozi wa serikali, lakini katibu wangu mwenezi amezungumza nini mamlaka ya chama kwenye serikali ambayo uliiunda. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna wajibu mkubwa sana wa kuona kwamba yale ambayo tumeahidi kwa wananchi wetu katika sekta mbalimbali, afya, elimu, barabara, miundombinu, biashara, yanafanyika katika kiwango kinachostahiki, ili wananchi hawa ikifika mwaka 2025 au mwaka huu 24 mwezi Novemba, tukienda kuomba kura tusiwe na maulizo yoyote, tusiwe na tatizo kwamba mlikuja kwetu kuomba kura lakini mliahidi hiki na hiki na hiki hamkuwahi kutekeleza. Na ndio maana sisi viongozi tuko mstari wa mbele kuja kuona kwamba serikali yetu imefanya mambo gani katika maeneo husika, kwa kuwa sisi ndio tulikuwa waomba kura. Hapa Kariakoo zipo changamoto ambazo tunazifahamu sisi kama Chama cha Mapinduzi, na naibu meya amezungumza swala la mikopo kwa biashara ndogo ndogo. Amesema kwamba jiji letu la Dar es Salaam limetenga fedha asilimia 10 kwa ajili ya kuwakopesha wafanyabiashara ndogo ndogo, awe mmoja awe kikundi, ili mradi kwamba awe na anwani sahihi. Kwa hiyo hili ni ahadi yetu kwenu kwamba kwa mwaka huu wa fedha mchangamkie fursa ya kupata mikopo. Lakini amezungumzia juu ya soko la Kariakoo ambalo kulikuwa na sintofahamu. Ameliweka vizuri kupitia mkuu wetu wa mkoa kwamba ule mchakato utarudiwa upya ili mradi kwamba wale wenye sifa na wenye haki kuingia pale waingie wafanye biashara. Umeona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan baada ya soko lile kuungua alitoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa soko jipya na aliweza kuingiza wafanyabiashara wengi zaidi. Hapo ndio muone kwamba Chama cha Mapinduzi kinashughulika na kero na changamoto za wananchi wake. Lakini Mheshimiwa mbunge wetu umejitahidi sana kujenga miundombinu ya barabara katika kata ya Kariakoo na mitaa mingi sana, ili mradi wafanye biashara kwa maeneo sahihi na ya salama, lakini barabara zote zinapitika. Mifano mingi mmeona jinsi gani Kariakoo inavyotengenezwa barabara. Shida ipo chache chache, na tunaamini ukifikia mpaka mwaka kesho Tutaweza kutimiza malengo yetu ya kujenga miundombinu ya barabara katika eneo letu. Tumepokea shida nyingine ya miundombinu ya mazingira ya kuhusu mifereji kujaa, lakini maji machafu kutiririka, na naibu meya iko hapa, na naamini naibu meya ameyachukua, atayafikisha kwa mkuu wa idara ya mazingira ya jiji, na hatimaye itakuja kufanyiwa kazi katika eneo letu. Ndugu zangu, kubwa nawaomba sana muendelee kuwaunga mkono viongozi wenu wa vikundi mbalimbali, lakini muendelee kuunga mkono viongozi wenu wa serikali, lakini muendelee kumunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna uongozi wake bora, anavyojali shida za watu, anavyokerwa na changamoto ambazo wanapata wananchi wake. Na hatuna malipo mengine zaidi ya kumpa kura mwaka kesho 2025 ili aendelee sana, aendelee kutuongoza. Naamini wananchi wa Kariakoo na maeneo mengine mnaona juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, hatuna budi kumuunga mkono. Wanasema Waswahili kwamba chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo tumpe kura nyingi ili mradi apate kupata ushindi mkubwa. Lakini niombe wafanyabiashara wa Kariakoo, kama kuna changamoto zinazoendelea, tunaye mwenyekiti wa mtaa, tuna diwani, tuna kamati ya maendeleo ya kata, tuna meya, tuna naibu meya, tuna mkurugenzi. Zifikisheni shida na kero zenu kunakostahiki. Hii migomo migomo na mambo mengine hayafai. Na amezungumza mheshimiwa mwenezi wangu hapa. Leo hapa tuna raha sisi hapa tuko hapa, lakini huko tulipotoka majumbani kwetu kwenye mikoa yetu, wenzetu wana haki na wanaomba wapate fursa ya kuja hapa mjini na Kariakoo kufanya biashara. Kwa hiyo tumia fursa yako hii ya kuwa hapa Kariakoo kufanya biashara, ili mradi usaidie familia yako, ili mradi maisha yako yaende. Ndugu zangu, sisi wa Tanzania hatuna shida pamoja. Utashawishiwa ufanye mambo ambayo hayafai, lakini mwenzako mambo yake yanakwenda safi. Yeye na familia yake wanaishi vizuri, wana milo mitatu, wanavaa vizuri na wana nyumba za kuishi. Wewe unachuza, unafanya mambo ambayo hayana maana. Ndugu zangu, leo utaka kuona sisi ambao tuko hapa leo tunaonekana tumevaa vizuri, twende kwetu huko. Mimi kwetu ni Usalamuni, Malumbo. Ukimwangalia ndugu yangu ambaye yuko Malumbo leo na mimi niko hapa mjini tofauti. Sasa uchukue mfano huo uone kwamba huu ndio mfumo wa maisha ukoje. Kwamba wewe una neema Mola unayo, lakini mwenzako hana neema. Kwa hiyo wito wangu ni kutumia fursa hii ambayo tunayo kuwa na afya njema, kuwa na maeneo mastahiki ya kufanya biashara, wepesi kufanya biashara, tufanye biashara ili mradi maisha yetu na familia zetu ziende sana. Lakini hakikisheni kwamba chini ya mwavuli wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwaweza wafanyabiashara ndogo ndogo, tutaendelea kuwalinda, tutaendelea kuwasaidia kwa kila hali, ili mradi kwamba tuweze kuleta maisha bora kwa Watanzania, tuishi maisha bora kwa familia. Na amezungumza Mstahiki Meya kwamba ili kuona kwamba chama kinapenda wananchi wake, tumesogeza huduma mpaka za hospitali, ukiachana na mikopo. Tunakwenda kujenga hospitali kubwa Mnazi Mmoja yenye kama uwezo kama hospitali ya wilaya, hospitali ya ghorofa 5 yenye vifaa vya kisasa, madawa na kila kitu. Yote haya tukitambua kwamba tuna eneo hili la Kariakoo, kuna watu kama wanadamu huenda wapata maradhi, kuna matatizo, wapate huduma bora za kiafya. Sasa ukiachana na barabara, tuache miundombinu ya maji taka, tuache mikopo, lakini pia tunakwenda kuimarisha huduma za afya. Kwa ndugu zangu, sitaki nichukue muda mrefu, mmekaa sana na muda huu ndio kutafuta riziki. Kubwa zaidi niwashukuru sana kwa mahudhurio. Mahudhurio haya ni makubwa na si madogo. Mahudhurio ambayo kuna watu mmeacha shughuli zenu za kutafuta riziki, mmekuja kusikia sisi viongozi wenu tunasema nini. Hizi sisi Chama cha Mapinduzi sana tunafarijika na yale ambayo yote mnayafanya na mnavyotuenzi, lakini pia mnavyosikia mito na miongozo ya viongozi wenu. Nawashukuru sana wana Kariakoo, nawashukuru sana wafanyabiashara wa Kariakoo, uongozi wote huo. Niseme kwamba nawapenda sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Siwasikii, siwasikii. Wamachinga oye! Mwenyekiti wa serikali za mitaa oye! Mitano tena. Sijafanya kampeni lakini nilikopo hapa mbele yenu naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu msaidizi wa Machinga Kariakoo. Vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Wamachinga Shiuma. Na neno moja au mawili tu kwa Wamachinga. Neno la kwanza, Wamachinga kuna taharuki sasa hivi kwamba tunahama hatuhami, tunahama tunahatuhami. Kwa sasa hivi wamachinga kuweni wapole mpaka uongozi wenu watakokuja kuwaambia nini kinachoendelea. Ila kwa wale wanaopanga chini kwa sasa hivi muda sio rafiki, mtupishe kidogo. Wale wenye viroba, wale wenye meza hapo kati wataendelea kuwepo, ila wasiweke sample. Sawa jamani? Ili tuendelee tuwepo, lazima tutii mamlaka. Tusiweke sample, tusining'inize sample. Sawa? Tukifanya hivyo tutaendelea kuishi kama vile mgonjwa anapokunywa dawa mdogo mdogo. Ila hali sio nzuri, tuvumiliane, wenye maduka watuvumilie, kwa sababu hizi ni biashara zinategemeana. Sisi tunanunua kwao ndo tunauza. Sitaki kwenda huko sana, kama alivyosema kiongozi wangu hapa kwamba sisi wote tunategemeana kama mwili ulivyo. Sawa? Kwa kusema hayo mimi nashukuru.